Naitwa Pamela kwa jina la biashara Mama Betty. Mimi niliweka pesa yangu hapa mwezi wa Desemba, mpaka wa leo hii sijapata sukari. Nimehangaika hapa na pale nikitafuta sukari, sukari sijaona. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba vile walituambia tutakuja watu wa local tupatiwe sukari, tafadhali watupatie hiyo sukari yetu. Tukianza hii na watu wapya, tuanze na watu wapya na sukari mpya. Au watu wetu wa zamani watupatie sukari yetu ya zamani. Kampuni imeenda, tumekubali imeenda, lakini serikali yetu ya Rais William Ruto Samoei na Jaramogi Odinga Oginga Raila, tusaidieni jamani, tusaidieni sisi wanyonge tupate pesa yetu. Kuna wajane ambao hawana hata vile watafanya. Tafadhali mtupatie hata kidogo, tuende tusaidie watoto waende shule. Tunaumia, hatuwezi kucheka, tuna uchungu, tuna uchungu mno jamani. Serikali tusaidieni, tuna uchungu. Watu wa sales hapa wanatuhangaisha hapa na pale. Iligawa tani tatu tatu, saa hii haiko hiyo tani tatu tatu, saa hii hatupeti, hatuwezi kupata. Kwa sababu gani? Watu wa zamani walikuwa wanafanya biashara ya sukari, wakubwa wanafanya biashara ya sukari, wadogo wadogo hawezi kupatiwa sukari. Ndio tumeumia kwa hii kampuni hii mwaka yote tumeumia. Tafadhali serikali, ingieni kati, mtusaidie hizi wanyonge tupate sukari yetu, tuende kwenye biashara zingine. Kama imeshindikana hivyo, hatuwezi kulazimisha. Tuanze na huyu mwenye amekuja mpya na pesa mpya. Hii ya zamani watumalizie, tupatie sukari yetu jamani.
Mimi ni Julius Omae kutoka kampuni ya Sela Sugar. Tulinunua sukari yetu Novemba ya 9 million na hatujapata, na kila wakati, kila wiki, niseme kila wiki na kujanga na gari na ni ya kukomboa na inarudi tupu. Naambiwa ukikuja kesho ama kesho kutwa utapata tani 30. Hiyo sijapata hata, na gari inarudi, gari ikienda nalipa. Mpaka leo dereva tulikuwa naye hapa angeongea wenyewe awaambie. Sahizi ameenda kukula, gari iko huko na itarudi. Nasikia leo walikuwa wanapeana loko, na hiyo local list hiyo ilikuja, wamesema hakuna dispatch. Naomba watuangalie, watupatie sukari yetu. Asante.
My names are Peter Were. I'm also part of the distributors body. Now, what we are trying to inquire is, when a company or any government transaction happens, we know that the law, the process of the law needs to be followed. Where was public participation in all this? As customers, we need to be represented. Nobody came to us to ask us about this leasing thing. Yeah, we need to be, you should have been consulted and asked, is this proper? So that we give our own verdict going forward. You see, now they came here on Saturday. They are doing this thing in a rushing way without our involvement. Now, as sugar is stuck here, we don't know our fate. We need the government to come forward and show us the way so that we know that we are going to get our sugar or we are going to be refunded our money. And even if they're going to refund our money, the market prices have changed. We put our money here months back. If they're going to refund us, they need to refund us with the proper interest that is needed, or they give us our sugar. That's all we're asking for.
Jina ni Damaris, business ni Kinda Boda View. Tuliongea na MD yetu Martin last week Wednesday na watu wa sales and marketing to agree at local imesaa kama zijapata sukari. Sasa local itapata sukari Monday. Tumeenda nyumbani tukajua tukirudi Monday tutapata sukari. Kweli local hajapata sukari kitu 3 months na local ako na pesa kidogo. Sukari natoka hapa naenda Nairobi, sukari natoka hapa naenda Kuria, Sukari natoka hapa naenda Migori, sukari natoka hapa naenda mali zingine, na Awendo town hakuna sukari. Hata wale wanafanya Sony wananunua sukari wapi kama Awendo town hakuna sukari? Na sisi ndio watu wa Awendo na tuna sukari ya kuuza kwa duka. Tuliuliza yeye hivyo, alipromise sisi tutapata sukari yetu. Sasa kufika leo tulikuja na gari kubeba hizo sukari yetu, alafu watu wa sales wakakaa chini, wataangalia ile sukari iko, wanaanza kugawa. Sasa tulienda kupeleka gari, tumepata order from above ati turudi nyumbani, sukari hakuna. Na swali yangu, ile sukari iko warehouse, wanataka kupea nani? Na sukari iko hata saa hii, wanataka kupea nani? Kama wawezi pea sisi sukari, sisi tuendi nyumbani, tunakaa tu hapa tunangoja, tutaona mwenye anaenda kuchukua sukari, kwa sababu sisi tulilipa pesa kama hao, na tuko na njaa na watoto kwa nyumba, na watoto hawezi ende shule juu ya sukari, na sisi hatuna chakula juu pesa yetu iko Sony, na tunafanya biashara na overdraft, tunafanya biashara na loan. Serikali asaidie sisi. Mara mbili naongea na rais yetu Raila na Ruto, wakae chini waone vile watasaidia sisi. Sony imeenda tayari, hakuna kitu tunaweza sema. Sony imeenda, si mbaya, lakini pesa yetu tutapata namna gani? Tunataka tu hiyo pesa yetu urudishe kwa mkono yetu, tuone biashara nyingine kama tunaweza fanya, na kama wale wameingia mpya wanaweza saidia sisi, tutarudi tu kufanya nao. Lakini swali ya leo, sukari ya warehouse naenda wapi?
Majina naitwa Paul Olo Osano, nickname ni BBC Gen Z. Nilikuja hapa Sony, tangu nifike hapa ni mwezi 2. Kwa hii mwezi 2 nilikujia sukari, mpaka wa leo sijapata sukari. Wenzangu wako hapa, wale walilipa pesa yao zamani. Nasikia jina ingine anaitwa hapa local. Local means wale wanachukuanga sukari kidogo kidogo, wako nao hapa, na hao hawajapata sukari. Sababu gani? Tukikuja sukari ni kidogo, tunapatia local. Ikifika kwa transport hakuna sukari. Na nilikuwa nataka kuuliza hii factory hii miwa naingia hapa inaenda wapi? Kama watu wadogo hawawezi pata. Kuna wale wanalia hapa sukari 50, mtu nadai from November mpaka saa hii hajapata pesa yake iko wapi? Kwa upande yangu vile mnaniona kwa hii rika, kwa hii miezi 2, kila siku jioni naenda kuuliza room lodging. Hata kama we ni mtoto yangu, kila siku nawaambia we nimelala kwa lodging, kichwa yako nafanya kazi. Leo nimekuja leo, last week tuliambiwa miwa hakuna, wanasanya miwa. Leo tumekuja Monday, kuanzia Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, jana Sunday. Kufika leo sukari haifiki hata 2000. Nataka nyinyi wafanye kazi hapa ama nyinyi watu wa media, neno kama hiyo tufanye namna gani? Mimi nafanyia trader wholesalers Kisumu, gari yangu iko ndani,
Na je, pengine mshajaribu kuongea na wale wahusika?
nimeshaongea nao, wananiambia kesho utapata, kesho utapata. Sukari ni kidogo, mpaka gari iko kwa warehouse, niliwekwa huko, gari imemaliza mwezi moja kudunga kwa warehouse, sukari imeisha.
Naitwa Fred Onyango, jina mfanyabiashara, naitwa Duturu General Stores. Tulipigiwa simu tukaambiwa tuweke pesa tuwalipe nao wafanyakazi. Mimi documents nimebeba, pesa yangu iko hapa 11 million 340. Alafu tukasikia on Saturday last week ati wenye wamenunua kampuni wamekuja, na tunajua ofisi ya serikali inafanyaga weekdays. Sasa wakakuja weekend ambaye sisi hatuna habari. Kufika leo tumekuja tusikie pesa yetu ama sukari, kwa sababu sisi tulinunua sukari.
Sukari yetu iko wapi? Hatuna management tumepata hapa, hakuna mtu yoyote anatuambia tutapata sukari namna gani. Mimi nilichukua overdraft kwa bank ambayo inadaiwa 5 million, sijui nitapata pesa wapi. Naomba serikali, Baba na William Ruto, tusaidie sisi wafanyabiashara local wa hapa ndogo ndogo, kwa sababu hatuna mahali tutaenda. Bank atatuchukua mali zetu, sisi pia biashara yetu sasa imekwama. So mi naomba William Ruto President na Raila Amolo Odinga, umeshikana pamoja na ulisema utatuinua, pesa yetu iko wapi? Na tunaomba kama iko mtu amechukua pesa yetu achukuliwe hatua, because sisi tulilipa pesa na kwa company, na saa hiyo pesa hakuna, sukari hakuna. Tunaambiwa wenye walikuja, tulisikia tu kwa mitandao wakisema wajui, wanajua kuanzia leo Monday, wenye walilipa kitambo wajui. Sasa sisi tutaenda wapi? Hiyo ndio maombi yangu. Sisi ukiona hapa, sisi wafanyabiashara wote, mimi niko na documents 11,340,000.
Na je, pengine uliambiwa utapata sukari lini?
Tulikuwa tunaambiwa wewe weka pesa unaenda kupata the following day. Kufika the following day wanasema mashini imeanguka ama wanasanya miwa. Hii the last payment nililipa, niliambiwa wanalipa wafanyakazi. Nikapewa proforma invoice, nikaenda nikalipa hiyo pesa. Mpaka saa hii wafanyakazi ilikuwa mwezi wa 4, mpaka saa hii sijapewa hiyo sukari. So mimi naomba serikali nisaidia. Wako broad based government, tusiumizwe. Tuko nao wamama hapa. Ulisikia juzi mama moja akilia, yeye ni mama ambaye hata bwana yake hii ndio sukari alikuwa anakulia, hii ndio biashara yake. Saa hii analia, hana chochote. Sisi tunaomba kama wafanyabiashara hapa Awendo ama local, tunaumia na tunaomba serikali aingie katikati ya hii maneno.
Mimi naitwa Millicent Atieno Were, Director of Chamber of Commerce, WHIP Migori County. Hapa kwa kazi naitwa Imani Stores. Tuko na shida kuchelewa kupata sukari, hiyo tulikuwa tumezoea, tunachelewaga hivyo, lakini baadaye tunakuja kupata. Sasa shida yetu, tumesikia wenye management ya mpya amekuja hapa on Saturday. Hata ni Mungu tu ndio amepata, wengine wamesikia wakakuja. Huyu anasema yeye ajui customer, na customer ndio amefanya watu wamejenga maghorofa. Customer hii amefanya Sony imekuwa Sony sahi. Ilikuwa Sony imeenda nataka kuenda kwa msituni 2018. Customer ndiye amesanya pesa, ndio wakatengeneza mashini, ndio Sony ikakuwa tena. Kama mtu nanunua nyumba si ananunua na udongo yote mpaka choo, kwa nini huyu management nasema yeye ajui pesa ambayo ilikuwa imeshalipwa hapa? Anajua nini? Anajua watu wa kulima, anajua spare parts ambayo imewachwa hapa, amejua sijui wafanyikazi, makastoma ajui wale wameweka pesa yao, na hii customer ndio tajiri yake. Sasa ni kwa nini anasema hivi?
Kwa hivyo leo ulikuja kufanya nini hapa ya?
Juzi
Juzi?
Juzi tulikuwa kwa State House, my directors yote Ruto ametuma ameita huko, akasema hii juu ya Sony sana, alisema akasumusa. Sasa tu kujua kama weekend inauzwa, tunataka President Ruto asumuze na huyu hiyo dongo naenda na tunalia, Wajaluo nalia hiyo dongo. Hii ni gold yenyewe, apewe tu watu sukari wafanye. Mimi mjane, wajane wanajaa hapa, niko na loan ya gari. Last month nimeenda nikasumusa, nikasema sukari yangu itatoka wiki ijayo, mpaka leo alipaka tarehe 15. Tarehe 15 kesho sijui kesho kutwa sijui naenda kumwambia meneja nini. Hiyo pesa yangu hata kama ni kidogo, na ndio nakula na watoto yangu naenda shule kwa ajili ya hiyo pesa kidogo. Naomba management mpya watueleze Sisi ni kueleza tu hii pesa yetu tutapata, hatuna shida. Tuko na hii pesa yetu ndio tunataka. Hatutaki pesa, tunataka sukari, maana tulilipa sukari. Aseme tu nyinyi watu wa biashara tutafanya hivi na hivi, hatungekuja hapa kama tungejua. Lakini vile anasema mdomo mbili, mwingine anasema mzuri utapata, mwingine anasema ajui, ye anajua wale wameshaenda kulipa nini.
Kwa hivyo mnaongea, mnaambia wale wenye wamenunua Sony Sugar, mnawaambia nini?
Yes.
Unamwambia wanapata we wapi? Si leo walikuwa nasema tupate nini tani tatu tatu, tuende hata angalau tukule nayo hapo, tunajua hapo tukule nayo hapo, hata kitu ya kukula hakuna. Sasa ni mwezi mbili, sukari yako iko huko, we pesa yako umelipa yote. Tumesema endeni nyumbani, hakuna sukari. Na sasa hiyo tani ilikuwa tumeambiwa upatiwe kidogo kidogo, imeenda wapi? Hakuna mtu wasumuzi na wewe, eh? Sasa tuko na shida. Asanteni.